Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Nao mpenzi mtazamaji wa Sawa TV, kama unavyoona hapa niko na wazee wangu hapa naongea nao kuhusiana na swala nzima la vijana wanakuwa wanatoa kidogo chao wanafikishia wazee, na kuna wale vijana ambao wanakuwa wanasahau kabisa Afrika, yani wanasahau Afrika kwa sababu wazee wa Afrika pia wanakuwa wanajisahau wapi walipotoka. Kwa hiyo tutaongea na viongozi hapa, wanaweza kutuambia na kutoa shukrani kwa wale ambao wanakuwa wanakumbuka wazee wa Afrika. Ndaanza kwa kiongozi hapa, afu namalizia upande wa huko. Heshima zako.
Asante.
Shikamoo tena.
Marahaba.
Kiongozi, tunakwenda moja kwa moja kwanza kwa vijana ambao wanakuwa wanatoa mkono wao kwa kutunga kwa kukumbuka wazee wa hapa nyumbani. Unaweza kuwaambia nini vijana kama nao?
Siku zote tunakuwa tunasema shukrani, tunakuwa tunawashukuru sana vijana wa A3 kama uongozi kwa kile ambacho wanaendelea kufikiria, kukumbuka, kuwaza wazee ambao wamewaacha Afrika. Tunakuwa tunawashukuru kila mara.
Kama huyu ambaye alifanya kazi kubwa kwa siku ya leo, unaweza kumwambia nini?
Kama huyu kijana Farese Masango, tunamshukuru sana kwa kukumbuka wazee wetu. Tunamwombea Mungu kwamba ampe maisha marefu na maoni haya yasiwe tu leo, aendelee na kazi hii. Ni vizuri sana kuwakumbuka wazee wetu.
Kwa majina pale.
Kwa majina yangu mimi, kwa majina naitwa Masango Asube Mambo Pasifike. Mimi ndo kiongozi titilere wa kijiji hiki.
Hapo hapo kiongozi, tunakwenda kujua sasa wale vijana, kwa sababu ndani ya kijiji hichi kuna vijana wengi ambao wako nje huko, lakini wengi wao wanakuwa hawafanyi kitu kikubwa kama ambacho alifanya ndugu yetu hapa. Unaweza kuwashauri nini ambao wanakuwa wanajisahau walipotoka?
Wale ambao wanakuwa wanajisahau kutokukumbuka nyumbani, tunakuwa tu tunawahimiza kuona kwamba tunawaambia kwamba tu wawe na maono, wakumbuke jinsi walivyoacha wazee hapa nyumbani, wakumbuke mateso yaliyo hapa na waendelee kujiunga na wenzao, waendelee kufanya kama wanavyofanya leo Farese Masango, kama yule mwingine ambaye alikuwa anasaidia siku za nyuma King J, lakini pia kikundi kingine chote ambacho kipo huko Marekani cha vijana wa A3. Tunasema tu wawe na kumbukumbu na wasiishie tu kwa kikundi hiki cha wazee. Kuna makundi mengi mengine ambayo tutaomba tu waendelee kufadhili, maana maisha ni magumu hapa Afrika, hususan kambini A3.
Hivi inaweza kutokana na nini vijana kutoka hapo wanakuwa na kwenda kule afu wanakuwa na sahau? Inakuwa elimu au ni urumbukeni au ni ushamba wanakwenda kushtukia maisha mapya ambao wanayakuta kule Marekani?
Kwa kweli hatuwezi tukajua, isipokuwa tu tunaona kwamba ni kwamba bado wengine bado wapya. Kwa kuwa ni wapya, labda maisha bado kwao ni magumu huko, na ni matumaini yetu kwamba ipo siku tu watajipanga na watakavyokuwa wanaona wenzao wanavyofanya na wenyewe wataiga hivyo. Hayo ndo matumaini yetu kwao.
Hapo hapo mheshimiwa, kuna baadhi wako wapya pale, lakini kuna wengine ambao wana miaka 6 na wenyewe kama jinsi alivyokuwa ndugu yetu ambaye alifanya kitu kikubwa kwa siku ya leo, wapo kule na wanakaa kimya tu, hata simu hata salamu wanakuwa haipatikani, lakini akija kupata matatizo unakuja sikia kwenye kijiji chako anakuambia eti kuna ndugu yako au kuna mtu wako huku Marekani alipata ajali, amefariki. Wewe kama kiongozi, taarifa kama hizo unazipata, na kati mtu huyo alikuwa anakaa kimya miaka yote, matatizo yakitokea kwenye kijiji hawakujulishi au hata kusalamu kwa viongozi wa kijiji hatoi. Mtu kama na huyo, wewe kama wewe unaweza kusema ni tatizo gani ambayo inatokea mpaka anakuwa anajisahau kihivyo?
Ya, tunaendelea kuwahimiza baada ya kuona sisi hatujue kipi kinachoendelea huko. Tunakuwa tu tukiwahimiza, sababu kama leo huyu ana takriban miaka 6 yuko huko, hatukuwa na mawasiliano kwa kweli na yeye. Lakini leo tu tumeshukuru ameleta hili na wazee wamenufaika. Kwa hiyo wengine wote ambao wana zaidi ya miaka 6, miaka 10, tunawaomba tu wawe na zile kumbukumbu hizo tu, wawe na kumbukumbu ya kujua maisha walioyaacha bado ni yale yale, wawe tu wanasaidia. Ni hilo tu.
Asante, subiri siku kidogo hapa nimfikie mama. Mama, shikamoo.
Maraba.
Habari ya asubuhi.
Salama.
Sijui na wewe ni kiongozi au
Mimi sio kiongozi.
bali wewe ni mwakilishi?
Ndiyo, mimi ni mwakilishi.
Unamwakilisha nani hapa?
Mwakilishi wa Farese Masango.
Tuambie, tulizoea vijana wengi wakiwa na makundi afu wanafanya kitu kikubwa kama na hichi, lakini tunakuja kuona wewe mwakilishi umekuja mwenyewe tu na kamati ya mwenyekiti mkafanya kitu kikubwa kama na hichi. Kipindi anakupatia mawazo ya kufanya kitu kama na hichi, wewe ulimpatia ushauri gani kijana wako?
Mashauri ambayo nilimpa, kwanza nilimpongeza nikasema Nikasema shukrani kwa mawazo ambayo uliyatoa. Sikuwa nafikiria kama naweza kitu kama hichi. Nikamwambia ubarikiwe kwa sababu ulipenda kumbuka wazee. Ndio hivyo.
Wanasema kuwa ibada njema yaanzia nyumbani. Vipi nyumbani hakuna watu ambao wanalalamika na kunungunika moyoni kwao wakasema kuwa amewasahau hata sabuni hii ambayo wamepata wazee leo hawajaipata wenyewe?
Hapana, nyumbani hawajafadhaika, ila walimpongeza akasema asante kwa gisi ulifanya kitu kama hicho. Ndi.
Kwa majina pale.
Kwa majina naitwa Riziki Songolo.
Neno moja basi kwa aliyefanya kitu kikubwa kama hicho kwa siku ya leo.
Nasema Mungu amzidishie kwa hichi kenye ambayo alitoa, azidi kuongeza ili vingine viweze kuongezeka.
Hivi tuna wandugu wengi ambao wako huko nje nao wana mawazo, wameshafanya kitu kubwa kama na hichi, hao wana mawazo ya kuja kuwakumbuka wazee kama hivi.
Hapana, wandugu ni wengi tu ila hawajatumika chochote.
Hivi inaweza kuwa nini ambayo ikasababisha wanakuwa wanasahau walipotoka?
Sijui, labda kule kwenye wako wakifika nakuwa na mawazo mengine mengine. Sijui.
Wanasema kuwa wakifika Marekani wanakuwa wanapewa vidonge fulani, wanakuwa wanapoteza fahamu, yani kukumbuka huko inakuwa ni ngumu zaidi. Je, kuna ukweli wote ndani yake?
Hapana, mimi sijui ukweli. Naona ni mawazo yao tu. Wanakuja wanasahau huku nyumbani, naona ni mawazo tu ya mtu binafsi. Sio eti vidonge ama ni nini, mashindano nini na nini, ni uongo huo.
Labda itakuwa ni vile vinywaji vikali ambao wanakuwa wanatumia wenyewe nyumbani, wanakuwa wanasababisha mpaka wanasahau nyumbani.
Hapana, ni mawazo yao tu. Ndiyo.
Pale, okay, asante.
Asante sana.
Bana, nakwenda mkono wa kushoto niweze kuongea na viongozi, baadaye nitakuja kuongea na wengine, wapo wengi lakini muda sio rafiki. Nitajaribu angalia jinsi gani ya kupunguza ili kuweza kuwasikia wote. Habari yako mheshimiwa?
Salama.
Naona unapendeza, miwani hiyo da.
Ay, kama kawa.
Kama nani?
Si unajua tena.
Mwenyekiti au makamu?
Amna, mimi ni mwandishi wa kijiji. Ndio.
Bana, tuambie ni changamoto gani ambayo ulipata kwa kukusanya wazee wako na kuwafikisha hapa?
Kabisa, ngoja tu kwenye changamoto, sijawa na changamoto yoyote ile, kwa sababu tumepokea taarifa kuwa kuna msaada ambao umetokea kwa upande wa wazee. Kwa tulitembelea wazee nyumba kwa nyumba, tukawarekodi pia tukawapelekea taarifa. Ila sema tu changamoto imetokezea kwenye target, maana tulitarget wazee kuanzia miaka 60 na kuendelea.
Sasa ikaja kutokea mpaka wazee wengine wanakuwa hiyo 60 kuendelea walikuwa wengi zaidi ya idadi.
Yani changamoto tulipata ilikuwa kwa wale wengine ambao wameanzia miaka 55. Baada ya kupata taarifa kama hizo walilalama sana, wakidai kwa nini na wao na kipindi ni kama wanaelekea, na wengine walidai kabisa na sisi tunakuwa wazee.
Kamati kama kamati mmepangiliaje na mmefikiriaje kuhusiana na hilo swala ambalo mmekuja kulalamika wananchi?
Amna, sisi kamati kama kamati tumeona ni vitu vya kawaida, maana tuliona twende na sheria ya international, maana mashirika international yanachukulia mzee ni yule wa kuanzia miaka 60. Okay.
Haya bana, neno moja kwa mtu ambaye alifanya mradi mkubwa hapa nyumbani.
Hamna, mimi kwa upande wangu tu nimeshukuru sana ndugu Fares Masango kwa moyo huu alioonyesha. Pia kabisa najua tunakutaniwa na taarifa nyingi nyingi kwa mtu baada ya mwingine kuwa huwa anashare naye kwenye upande wa utoaji msaada, lakini vile vile tumeshukuru sana kwa upande wake kwa sababu siku ya leo amekumbuka kundi mzima la wazee, ambapo wazee wetu hao ni akiba, ni maktaba. Kwa tumeshukuru sana, Mungu amjalie na asiishie hapo tu, azidi kuwakumbuka wazee, na sio kwenye kundi hilo tu, hata walemavu, mayatima, magonjwa sugu, tunao wengi tu kwenye kijiji chetu.
Sijiweza.
Lakini pamoja na hivyo ningesaidia tu kushauria kwa wengine, maana labda yeye mwenyewe kwa aweze akaweze, lakini washikamane kwa wazo tu, wanaweza kaunde kundi lao, namna gani ya kusaidia watu kama hao, maana kwenye kusaidia kuna kuja mibaraka nyingi sana.
Kwa majina pale?
Mimi kwa majina naitwa Alfani Kilinda Sokrate.
Asante sana. Shikamoo.
Marahaba.
Nakuona mnyonge sana.
Hapana.
Au hujafurahia hii tukio ya leo?
Nikose kufurahia kwa nini?
Tuambie, unaweza kushauri nini vijana wako ambao wanakuwa wanasahau nyumbani, wanakuwa wanasahau mila ya Afrika?
Kya kubashauria. Yaani ni bingi tu vya kubashauria juu batu biko wafaa bakitoka huko Afrika bakifika Marekani aswasa bajene biko najisahau sana, na kile sio kitu kizuri. Bakuwe na moyo wa kukumbuka wapi walitoka, juu maisha ya Afrika banaijua mapungufu, udhaifu. Kwa hiyo bakuwe na moyo wa kukumbuka Afrika kwetu litoka.
Labda unaweza kana ukazungumzia, yani ukazungumzia kiufupi tu tatizo inaweza kuwa nini mpaka wanakuwa wanasahau mila ya kwao,
Tatizo siwezi jua zaidi, lakini kwa mtazamo wangu mie niko naona tu batoto beko naenda kubebwa na kizungu tu kule. Unaona?
maisha ya mkumbo yale, wanafuata mkumbo na wabeba huko.
Ndiyo, yani jeunesse iko na basumbua sana. Unakuta mtu alizaliwa mazingira ya kutatanisha, saa hii ya mazingira ya kambi ya Nyarugusu, lakini akifika Marekani anaona majengo na bingine, maisha gisi yalivyo, anapita anajisahau.
Asante. Kwa majina pale.
Kwa majina naitwa Msoshi Faliala Riziki.
Na wewe tumekuona kwenye kamati, vipi na wewe wenyewe mwenyekiti mwanamke au?
Mimi ndio mwenyekiti makamu wa kijiji cha Etwa.
Neno moja kwa kijana ambaye alifanya kitu kikubwa kwa siku ya leo.
Yaani niwashukuru sana sana tena sana, na Mungu azidi kuwabariki, awape nguvu na maarifa zaidi ili wazidi kuendeleza hii kazi yenyewe walifanya leo. Ni kazi kubwa kubwa, maana kutoa ni moyo, sio tajiri. Na wazidi kujiunga juu mtu anaweza kuanza kwa mtu mwenyewe, lakini ile maono yake ikapanuka, bakakuwa watu wawili, batatu, baine, mpaka wakakuwa zaidi na wakaunda kundi kubwa, ikakuwa kundi ya kusaidia watu kama na hao. Ni neema kubwa na ni shukurani kubwa kwetu wakifanya kitu kama hicho. Ndiyo.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.